Hivi ulizani unaweza ukanikimbia? Na hakuna yote wala kuingia katika msitu huu na kaza kutoweka.
Hivi unadhani serikali inaweza kukimbia watu wahalifu kama wewe? Tupo kwa ajili ya kuwakamata na kuangamiza na kuwapoteza katika hii sura ya dunia.
Hivi wewe mwenyewe unavyojiona, basi hapa leo ndo mwisho wako.
Inaonekana kuwa huyu ni kiongozi wao. Tuchukue hii simu tukifuatilia hii namba.
Karibu afande.
Asante.
Pole sana kwa majukumu.
Huu ni wajibu wetu. Ila kuna hii namba nahitaji ifuatilie. Tuna mashaka kwamba huyu mtu ni mhusika magenge yote hapa nchini kwetu. Kwa nahitaji kujua location yake na sehemu ambapo anapatikana.
Tayari nimegundua.
Okay. Sasa nahitaji uniconnectie kwenye simu yangu ili pate kumfuatilia.
Sawa, hana shida afande. Karibu afande.
Asante.
Simama. Sogea, sogea mbele. Vuta mbele kwa moja. Geuka nyuma. Lala chini, lala chini. Mikono nyuma, mikono nyuma.
Samahani afande. Kuhusu ile namba ya mhalifu ambayo ulitupa taarifa kwa tufuatilie, tayari tumemfuatilia na tumemshika kwa ndani.
Mmemkamata?
Ndio afande.
Twende kamuone.
Kamanda. Kamanda wetu wa jeshi la polisi.
Kalonzo, ni wewe. Sisi tulikuamini tukakupa ulinzi wa kisheria, nikakufanya rafiki yangu, nikusaidie. Wewe ndio kufanya uhalifu huu katika nchi yetu. Isitoshe mpaka mauaji kwenye familia yangu. Basi
Afande, afande. Basi.
Mtu kama huyo asione huruma. Mtu kama huyo apewe adhabu kali.
Sawa afande.
Tuhakikishe jeshi la polisi linatenda haki kwa huyu bwana. Asionewe huruma. Hatuna muda wa kupoteza. Mshirikiano huyu.
Sema basi. Sema. Ongea. Ongea. Sumbua. Wewe ndio unasumbua. Ongea. Ongea basi.
Mr. Kalonzo, wewe ni rafiki yangu. Mimi nimekuja hapa sina nia mbaya na wewe. Sina nia ya kukutokomeza katika gereza. Nia yangu mimi ni kukusaidia katika haya mambo yaliyotokea. Najua Mr. Kalonzo wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, ila kuna vijimambo hapa vimetokea katika business yako ya biashara. Kwa hiyo mimi naomba nikuweze kukusaidia wewe kutoka katika ile janga la ulokuwa nalo. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako ili mimi niweze kukusaidia wewe, na wewe bila mimi huwezi kutoka hapa. Tafadhali naomba ushirikiano wako.
Ni kweli nimekuelewa, lakini nitakuamini vipi kuhusu usalama wangu?
Mr. Kalonzo, kuhusu usalama wako ondoa shaka. Mimi ndio maana nimetoka zangu huko kuja kukufuata wewe hapa ili kuweza kuchukua maelezo yako nijue jinsi gani ya kukusaidia wewe.
Sawa, nimekuelewa, lakini kijana, endapo utanisaidia na nitatoka hapa, basi utabadilisha maisha yako na utapata pesa nzuri tu, kwani mimi ni mfanya biashara mkubwa. Wamenizalilisha sana, na nitahakikisha maisha yako yote nitakuwa kwenye mikono yangu.
Usijali Mr. Kalonzo. Mimi nataka kwanza ushirikiano wako wewe hapa sasa hivi na maelezo yako wewe yaliokuwa na ukweli. Baadaye hayo mambo tutamalizana baadaye. Wala usijali Mr. Kalonzo.
Nakubali kama ulivyoniahidi, lakini unajua kufanya biashara lazima utumie akili kubwa sana. Nakumbuka kuna siku nilikwenda kwa kamanda. Siku nilikwenda kwa kamanda, nilijihakikishia mimi kuweka usalama wangu katika kituo chake.
Yaani, kulikuwa kuna simu kidogo. Nitakuomba dakika moja tu.
Haya, hakuna shida. Hakuna shida.
Habari.
Hapo nikafanikisha mambo yangu kwa utuvu kabisa. Na kuhusu ubakaji, ni kuwa mimi sipendi kula kitu kilichochezewa. Napenda kula chakula kipya.
Na kwa nini umeenda kufanya uhalifu nyumbani kwa kamanda na wakati yule ni rafiki yako? Kwa nini umeenda kuua familia yake?
Na kuhusu mauaji ya kamanda, ni sawa sawa na mkulima wa mahindi anapoingiliwa mahindi na wadudu katika shamba lake hutafuta dawa. Na mimi Kwenye shamba langu la biashara liliingiliwa na wadudu ambaye kulikuwa na ushahidi mkubwa katika nyumba yake kamanda, na ilikuwa kama sikutia dawa wangeniharibia mimi na kikosi changu cha kazi.
Ndiyo Mr. Kalonzo, nimekusikia maelezo yako na asante sana, nimepata maelezo yako vizuri na ushirikiano wako mzuri. Nimekubali ushirikiano wako na nimeridhika na ushirikiano wako. Asante sana Mr. Kalonzo. Nakutakia mchana mwema.
Napenda kuomba vifaa vya utendaji kazi ambavyo kwamba naomba mfute.
Nyanyuka ka hivi bichwa. Tumekaa kiboko.
Nilipotaka kuwazuia polisi tu.